Hello. My name is Boniface from the John's Legacy. Today we'll be reading on the ways or tips that can help you to explore your business successfully. Kwa leo tutakuwa tunajifunza njia ambazo zitakusaidia kuanza kwa utazifanya ama utazipitia ama utazifanya kabla hujaanza biashara yako, au kama unataka biashara yako ifanikiwe, basi kabla hujaanza biashara yako anza na hizi tips saba ambazo mimi nimeziselect. I've selected only seven tips, general tips which can be used all over the world. Wherever you are, you can use, whether it's small business, big business, companies, whatever business ideas that you have and you want it to be turned into reality. So you have to use all these tips. Before going forward, hey guys, remember to subscribe, to share, to like and comment. That's the very thing that we need, kwa sababu tunataka kuwafikia watu wengi. We want to reach many people all over the world. So please, please, I beg you in the name of the Lord, click your notification button nyeusi, subscribe, like, weka nayo notification ya alert ili uwe unapata notification once we have post anything. Don't miss it. We don't want you to miss whatever we are posting here because they are very crucial to you. These we are mining here, so you are welcome. So let us go to our tips, which is very important. Everybody, if you ask anybody concerning business, everybody has got idea on businesses, has got ideas on how he can conduct a business. But kuna sehemu moja ambao watu wengi huwa tunakosea, moja tu, sehemu moja tu huwa tunakosa tips za muhimu za kuzifanya kabla ya kuanza biashara. That's why most of us hatumalizi, tunaishia njiani, hatuwezi kuendelea mbele. Why? Kwa sababu kuna njia za muhimu ambazo tuliweza kuzifanya. So I've prepared these general tips that you can use. Just pick it, just pick it, pick it and do it before doing any business, before starting any business. First tip that I have is this one. The first one is marketing research. Ni lazima ufanye research ya soko, bidhaa ile yote ambayo unaipeleka sokoni ama ambayo unataka uiuze ama ndo idea yote ambayo uko nayo kuhusu biashara. Kabla hujaanza, kitu cha kwanza fanya research ya bidhaa ambayo unataka ukaifanye. Fanya research ya business idea ambayo unayo. Kwa mfano, labda unataka kuuza viatu, you just want to sell shoes. You have to make sure that you gather enough information on shoes. Ni lazima upate information za muhimu za kutosha kuhusu biashara ambayo unataka kuifanya. Kwa mfano, sehemu ambayo nataka niipeleke biashara yangu, je, kuna wateja? Ni watu wa aina gani ambao nawapelekea hii biashara? Ni sehemu gani? Ni watu wa aina gani? Watu wa online? Ni sehemu ambayo naenda kufungua kabisa, it's just a place ambayo naenda kuifungua, ni duka, ni everything. Lazima uwafahamu wateja wako, you must know the potential customers. Lakini pia lazima ujue tabia za wateja wa idea hiyo ulionayo, wana tabia gani, ili kisaikolojia unapoenda kuanzisha biashara yako uwe umeshajipanga, watu aina tofauti unawafahamu. So ni kitu cha msingi sana sana, na hapa ni kwamba tunajifunza tunapofanya hii research, ni mambo mawili ambayo tunaangalia. Jambo la kwanza, we are looking on potential customers. As I've said, we see the characters, we will learn the characters, we will not learn who kind of people that I'm bringing this product, whatever. Lakini pia lazima ufahamu kwamba utakutana na washindani, competitors ambao tayari wameanzisha biashara zao. The same businesses that you are bringing to these people, already there are some people who have already started the business, who have already started practicing that idea that you are thinking. So what's new about you?
What's new about you? Kuna kitu gani kipya ambacho wewe unakileta kwenye biashara? Kitu gani kipya? So you have to learn the weaknesses of your competitors. Kitu gani ambacho unakikosa? Hicho ndo kitu cha msingi uangalie. Sio kwamba you are going to fight with them. No, you are going to see, okay, these guys, they are doing the same business like what I'm going to bring, but what are the weakness? Sometimes unaweza hata ukavolunteer ukafanya kazi kwao ili uweze kujifunza. You have to learn from them what they lack, uangalie wapi pana udhaifu, wapi pako sawa, hapo uangalie. Then baada ya hapo sasa you can come back and say, now I can start my own businesses. Right? So hivyo ni vitu vya msingi sana, kwa sababu unaweza ukajikuta umepeleka biashara sehemu ambayo yani, mimi mwenzangu nimemkuta anauza vitumbua, ana biashara ya vitumbua, na mimi naenda kufungua pale pale biashara ya vitumbua ambavyo havina tofauti yoyote, the same stuff. Utajikuta kwamba yule ambaye ametangulia sometimes anaweza akaa bado still anaweza akapata wateja zaidi kuliko wewe, lakini kama umeenda pale umejifunza, umeona kumbe hivi vitumbua, na hata sometimes unavinunua vile vitumbua, you just buy them, just buy and take them, buy, jaribu kuonja, angalia ile ladha, taste, angalia vitu gani ambavyo vinawekwa mle. Basi ukija, hata kama utafungua the same place to huyu mwingine anayeuza, basi uhakikishe you have changed some materials to make that product so that watu wakija, wateja wakija, watest kitu kingine tofauti kizuri zaidi. That's all. So that's the first thing, marketing research. Lazima ufanye research ya marketing. Kitu cha pili, the second one, business plan. Plan ni kitu cha muhimu sana in the business. Idea yako yote ambayo unataka uibadilishe kwenda into successful business, you must have a good plan. Plan ni kitu cha muhimu, hata kama right moment hauna vile ama haujafika pale ambapo unatakiwa ufike katika biashara yako, lakini plan ni kwamba ile image ama imagination ya idea yako unaiandika chini. You write it on the books, that image of your businesses, how the structure, how it's going to work, how it's going to be, you write in the book. Hata kama kuna sehemu unaenda kuomba mkopo kwenye swala la biashara, they will need your plan, a business plan. That's how smart people, business people who are so smart are working with first before doing all this stuff. So lazima uandike plan njiani, chini, uandike hiyo plan yako ya hiyo biashara yako. So at sometimes kama kuna watu, maybe if you need partners on that business, they will need to see your plan. If people want to invest in your business, they want to see your plan. So if you have a good plan, they will be interested to join with you. So it's very important. That's the second tip. You need to have a business plan, clear business plan. The third one is funding. Already you have a plan, so you need a capital. So it will depend with your business, whether it's small, so you will just need to choose the fund, the average fund that will be needed to start your business. Mi naambiaga, I always tell my people that you don't need the huge funding. So if it's all about what we are talking here, ni ile plan yako umeweka. So you can start with just a small small fund. Unaweza ukaanza na kiasi kidogo cha fund, cha capital, ukaanza, okay, idea yangu mimi najua ni kuwa na kampuni kubwa ya viatu, lakini nitaanza na viatu viwili, nitaanza kuvipost online, nitaanza na capital yangu ndogo. That's all we are doing. Lakini kama una uwezo, if you have capability of wa kupata fund kubwa na maybe umepata some investors, outside investors, some partners, unaweza ukaonyesha, ukarudi back kwenye business plan, ukaonyesha plan yako, then wanaweza wakainvest, ukajikuta unaanza na fund kubwa. So lazima ukadirie a fund ambayo ama capital ambayo you are ready to invest on your business. That's all. The fourth one is location.
You have to know where you are going to be located, where your business is going to be located. I think it's very important things. Hata kama mtu unamuuzia bidhaa yoyote, lazima umwambie kwamba where am I located, where my business is located. Hicho ni kitu cha msingi sana. So location is very important, where people are going to get you, where people are going to get you their product from you, how they are going to reach out to you. Location is very important. So ni lazima uwe una location. So chagua hiyo location before starting any stuff. So the fifth one, business name. So you have to name your business. You are selling shoes, you have to name the business of what you're selling, of your business. So the name is very important. So you have to name your business to differentiate you from others, from other business. So you have to name it. And after you have named it, then the sixth one is register business. It's very important to register your business to protect your brand, because if you have created, you have a name, you have a brand. If you have not yet registered your business, it's vain, it's nothing. So ni lazima usajili biashara yako kwa njia ambazo ni halali, legal processes ambazo zinafahamika in any country. So you must register your business. And then the last one, apply for license and permit. So don't run it because we want to make a profit, we want to run the businesses, but also we have to make sure that we have the licenses to of doing our businesses, whatever business that we are doing, and permit from the government. So that's very important, na hiyo ndo kitu cha muhimu ili usiwe disturbed. To avoid disturbance in businesses, you have to make sure that you have the permit and the license. Lazima uwe na leseni, lazima uwe na permit, kuna tax clearance and all this stuff you must. Na what's good for now in my country, in Tanzania, you can apply a license through online. If you are not aware with online application or license, you can reach out to me, or you can go to comment section, tell me that you cannot, you are hauwezi haujawahi wala hauwezi ku apply leseni kupitia online. So I will help you, I will assist you so that we can go together. So after you have done all these stuff, you have moved through all these stages, you have, without skipping any of these steps that I've mentioned. So now you can finish with what you are looking for, a successful business. So I believe that business must succeed. Must succeed. Why? Because you have followed important step to be followed before starting a business. You can be inspired by somebody who has already started a business. You can be inspired. Every business has got risk. To minimize risk, it's better to follow these steps or these tips. So, hey guys, my time is over, and I hope you have enjoyed what we have been teaching today or what we have been providing today. And what I keep on insisting, guys, please subscribe in this channel. Please go there, subscribe. We need you. Tunakuhitaji wewe ili tupige hatua. We need to increase the number of subscriber because we want our message and whatever we are teaching to reach out to many all over Africa, all over the world. So please, friend, subscribe, share to other people, groups that you have, comment in the comment section because we want to improve every day. We want to improve the quality of our videos, sound, lightning, everything. We want to put them clear so that we can deliver a message straight to you which has got no stuff, no ambayo haina shida yoyote, iko clear, upate message yako kwa wakati. So guys, mimi nawashukuru sana, karibuni sana.